Yes, mambo vipi guys? Tunakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kutengeneza project ama jinsi ya kuweza kuandika ama kutumia tunaita Microsoft Excel katika PC. Huenda unataka kuchapa kazi fulani ambayo inahusiana na masuala ya graph. So jinsi gani tuweze tukafanya hii kazi yetu pale kwenye Excel. Kwa wale ambao hawajui, tafadhali video hii itafunza wao, lakini kama unajua make sure kwamba unakazia ujuzi, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini ya video yangu. So tusio maneno mengi, twende tukaanze. Kwanza tutakwenda kufungua Excel. Mimi hapa kwenye PC yangu natumia Microsoft Word mbili, Microsoft Office mbili ya 2019 na 2007. So ngoja tukatumia hii model ambao ni ya 2019. Naandika Excel. Nitakwenda kufungua Microsoft Excel. Halafu nitachagua hii blank page, yani ili tuanze page mpya. So baada ya kugusa hivyo, nitakwenda kuondoa matukio hapa ili ianze upya. Kama pata kuona hapa kwenye Microsoft Office ama Microsoft Excel kwenye kompyuta yangu, sorry, hii Microsoft Excel sio Office. Ni Office lakini package yake hii ni ya Excel. So nikishafungua Microsoft Excel hapa inanionyeshea tuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana hapa juu. Ukiangalia kwenye muonekano hapa ni kawaida tu imeonekana kama Microsoft Word ambayo wengi wao huwa tunaitumia vipengele vile vile. Tuna kipengele cha clipboard, tuna kipengele cha font, kuna kipengele cha alignment, kuna number, kuna style, kuna cell na kuna editing. Kwa hivyo vipengele ni vile vile. Lakini pia tutambue kwamba hapa kwenye hii Microsoft Excel tunakuwa na pande kuu mbili ama tunakuwa na maeneo makuu mawili ambao mara nyingi tunakuwa concerned with. Kwa mfano hapa juu kuna upande wa juu umekuwa umeelezewa kutokana na alphabet, yani imekuwa presented kwa alphabet A B C D E F G up to Z na kuendelea. Lakini kushuka chini tuko na numbers. Numbers zinatiririka kwenda chini. So mtiririko ni kwamba umetofautisha mambo haya mawili, ni kwamba his alphabet hapa juu hizi tutaziita ni column, kwa sababu column ni mtiririko wa hivi box kwenda kulia huku, yani kutoka kushoto kwenda kulia. Halafu hizi namba tutaziita rows kwa sababu zimetiririka kwenda chini. Okay, zimekuwa mentioned kwenda chini. So tuna rows na columns. Okay, so kupitia rows and columns inaweza ikakufanya ufanye kazi vizuri kwenye hii Microsoft Excel pasipo kuweza kutoka nje ya eneo. Sasa tutakwenda kufanya project ndogo halafu tuone jinsi tunaweza kutumia baadhi ya vitu, lakini kabla ya kufanya hivyo vitu tuangalie kwa uchache vitu ambavyo tunaweza tukavipata hapa juu kwenye dashboard kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye Microsoft Excel. Okay, kipengele cha kwanza ni clipboard. Kwenye clipboard kuna vipengele kadhaa, kuna kipengele cha cut, kuna copy, kuna format pointer, na kwa ile kucopy na kupaste tunavipata hapa kwenye sehemu ya clipboard. Halafu pia kuna sehemu ya pili inaitwa font. Font tunaongelea sehemu ya muonekano, okay? Tunaongelea sehemu ya uonekano. Tunazungumzia rangi, style za maandishi, ukubwa pia wa maandishi, okay? Kupigia mstari, kubold, colored tutatumia katika kipengele cha font. Lakini tuna kipengele cha alignment. Kipengele cha alignment tukisema ku align ni kupanga, sawa? Ni kupanga ama ku view kitu katika sehemu fulani. Kwa mfano, tukisema align center ni kwamba maandishi tunayoandika yawe katikati. Tukisema align left, maandishi tunayoandika ama kazi tunayoifanya iwe left. Lakini ukisema align right ni kwamba maandishi yatahamia right, yani kulia. Okay? So vipengele hivi tunavipata. Unaweza ukaweka juu, unaweza ukaweka kitu juu, katikati ama chini mwisho kupitia sehemu ya alignment. Pia tunaweza tukamerge hapa, kama unaona tunaweza tukamerge vibox kama vibox. Kwa mfano sehemu ya merge, let's say kibox hiki kinaonyesha ni kimoja kimeishia hapo mpaka hapa. Tukisema tu merge ili hivi vibox vyote hapa hivi viwe kwenye kibox kimoja, tutakuja kwenye sehemu ya ku align pia tuta align across, itakuwa ni kibox kimoja kutoka hapa mpaka huku. So ndo hii ipo kazi ya hii sehemu. Lakini sehemu ya numbers hapa tunakuja kuangalia generally kuhusiana na baadhi ya symbols and formulas kuhusu namba.
Hasa ni mambo ya mathematics sana hapa, nadhani ndio huwa yanatumika. So sehemu nyingine inayofuatia ni sehemu ambayo inaitwa style. Style ni sehemu ambapo ni kinyume pia hata format ama formula unazipatia hapa. Ukitaka kuapply ama kulock table ama ku resize ama kuweka symbol ama kuweka sign yoyote kwenye table, utahusika na kipengele cha style. Lakini katika sehemu ya cell, hizi cell unaweza ku increase au ku add cell ama kuongeza cell. Yani kwa mfano ukute umeandika kitu hapa alafu ukahitaji kuongeza kitu cha kingine chini, alafu na eneo limeisha, utaweza kuongeza ama kufuta ama ku squeeze ama kuilock kabisa isiongezeke ama kama let's say kuisave kupitia sehemu ya cell. Lakini pia sehemu ya edit, kazi yake hii bwana, inaweza tukatafuta pia total, yani sehemu ambayo tunaweza tukaingiza formula tukajaza sehemu, kwa mfano tuka copy na kupaste kazi kwa kufill. Alafu pia kuna sehemu ya kuclear, kufuta na kusort, kukagua. Kwa mfano let's say tunasema tumeandika majina ya watu wengi tumetiririsha hivi, alafu tunataka tuyasort. Kwenye kuyasort labda tutasema ukute labda la kwanza ni Juma, la pili ni Zalika, watatu ni Asia, watano labda ni Ali. Ili ziwe sorted, labda zisoti kwa alphabet, tutakuja kusoti hapa. Kama unataka kusoti kutoka A kwenda Z, utaweza kuzi align. Kwa mfano labda let's say hapa naandika Amina, Suzana, Pili, Halima. Okay, halafu tena chini tunaandika Ali, Juma, Christina. Sasa tukitaka kuzi align ama kuzisort hizi cell, tukitaka kuzisort tutakuja kwenye sort, tutaseti iwe sorted A to Z. Umeona? Kwa alphabet automatically itagenerate na kuzifanya zote kuwa alphabetical from A to Z, kama upata kuona hapo tumezibadilisha. Kwa hivyo haikuhitaji wewe kuweza kutafuta eti A nimweke hapa, tuanze na A tuanze na B. Unaweza ukazitype parallel alafu then ukasort ikagenerate yenyewe automatic kwa kuzipa uhusika wa alfabeti zake. So kwenye video hii tumeangalia kidogo kuhusiana na introduction, lakini katika video inayofuata tuende tukaanze project tuone tunaweza kutumia Microsoft Excel. Tafadhali subscribe chini ya video hii, inaitwa Boss Ajiriwa. Kama una swali comment hapo chini, Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kama Ajiriwa TV. Tuonane katika sehemu ya pili.